Mchungaji wa kanisa la FPCT Mvuti lililopo wilaya Ilala jijini Dar es Salaam, Gabriel James Makele amewaonya na kuwaasa wanandoa na vijana wanaotarajia kuwa na ndoa wawe na utulivu, uaminifu ili kuepusha migogoro na tafrani katika jamii, kujenga kizazi chenye maadili.
Ninyi sisemi mengi sana. Ayubu umelelewa, wewe ni mchungaji, wewe ni mama mwenyekiti, ndio wachungaji wao. Mlishapita na kupita na kupita na kupita, wala hapasipati taabu. Lakini ngoja nigeukie huko. Mbona mnaniangalia? Si nimewaambia katika maisha ya ndoa kuna mambo, kuna hatua kama hizi tatu. Mnanielewa nyie? Mnanielewa? Zipo hatua za kupitia kama tatu. Ndoa ina utoto, ndoa ina ujana, ndoa ina uzee. Si mnanielewa ninachozungumza? Ina utoto, ina ujana, ina nini? Ina uzee. Utoto ndo kama hii, sio kwamba Ayubu eti kwa sababu amefunga ndoa ni mzee, eti hana ndoa. Hii ndoa leo ni mtoto hii. Si mnanielewa hii? Hatua ya hii ndoa ni ya utoto. Na kipindi hiki cha utoto kinaweza ikaenda aidha mwezi au hata usifike au zaidi. Si mko mnanielewa? Si mnaita honeymoon sijui. Si ndio? Si ndio hivyo? Sawa sawa. Ndio kipindi hiki. Majina, yani hapa hakosei hata huyu. Hii kipindi hawakosei. Hii kipindi majina ni bandika bandua. Fulani, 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 fulani. Hadi kabla hajafika hiki kipindi. Si tumevipitia wote hivyo vipindi? Si tumevipitia hivi vipindi? Wala hali kabla hajafika. Wewe ndoa yako iko kwenye ujana. Ayubu yuko kwenye utoto. Hali yani anakuwa anachungulia yuko wapi? Anakuwa anachungulia yuko wapi? Ayubu naye yani hali ni hiki kipindi, yani mmoja kinywa mchuzi anataka mwingine ampe huyo mchuzi. Hiki kipindi kinaweza ikadumu ndani ya siku chache mpaka kama mwezi fulani. Yani akinywa mmalizi hiki kipindi. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho sasa watu wanatambuana. Ameshaanza kumtambua, atamjua tabia yake, mawazo yake, anakula nini, hataki, ni mbishi, anatoka, atakijua hicho kipindi. Na ndio maana naweza kukwambia mume wangu mimi namjua, hiki ngoja nisogeze hapa. Mimi mume wangu namfahamu. Yaani alishachota tabia zote. Alishazijua hicho kipindi kabisa. Anamjua hata kama wewe acha, mimi namjua mume wangu, wewe unamjua wewe? Mimi namjua mke wangu. Walishajua na tabia. Kipindi cha uzee ni kipindi ambacho ni cha majukumu sasa. Wameanza kupata mtoto au watoto. Na hicho kipindi ni kipindi ambacho wako kwenye majukumu, wameshikamana. Sasa ndicho kipindi cha kuchokana. Kuchokana kabisa. Alikuwa hali amefika, anakuta uisha ishu. Hicho kipindi. Vipi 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 fulani, mboga hamna. Kipindi cha kuchokana. Kipindi hicho alikuwa yani swala la maji bafuni, kipindi hicho cha uzee cha kuchokana. Kuna wengine tukiwahoji hapa, nini nimepelekea mume wangu maji bafuni hapa watu. Yani kama ninge Yesu angeniazima kale ka kipindi alikokuwa nako akachora, ambaye hajamuua hajatenda dhambi au wa kwanza, angenipulia hako afu nikachora. Ni mara ngapi yule mama amepeleka maji bafuni ya mume? Hapa watu wangeniacha peke yangu hapa.
Hicho kipindi ni kipindi cha mtu amechoka, wamechokana kabisa. Yaani ni bandi kabandua tu, mmoja anajibu hivi, mwingine anajibu hivi, mwingine anajibu hivi, mwingine anajibu hivi. Wakati ndicho kipindi ambacho wana majukumu ya kulea watoto, wana majukumu ambapo wakaa vizuri. Sasa ni kipindi ambacho kwa kuwa wamechokana, yanayotokea humo ni vurugu tupu. Ni kipindi hivyo ni vipindi, na ninaviachilia hivi uvielewe ili ujaribu kupambana navyo. Sio suluhisho la kuacha mkewe, sio suluhisho la kutompenda mke. Alafu naenda kwa ndoa, unakuta wamama wengine kule amejipamba, amekaa vizuri, na wewe unaangalia, angalia ukiona vya vimeundwa. Kipindi hicho kile cha utoto alivaa vizuri, hata sahani likiteka pale njiani analiweka hivi, kanyumba keupe, sofa vizuri, kila kitu vizuri, pamefagiliwa. Hicho kipindi cha utoto. Kipindi cha kuchokana, akianza kuvaa dera asubuhi mpaka jioni, yaani linguo lile lile, linguo lile lile. Huyo mama piga hodi na wageni, yeye amechakaa tu. Kipindi cha uzee, si mnataka niongee? Kipindi cha uzee, yani amejiachia tu, liwalo na liwe, mimi sina shida, mume wangu yupo. Wengine wamenyang'anywa waume kwa kuzubaa hivyo hivyo. Eti wewe unasema amejazwa Roho Mtakatifu, sema ajazwe na atabebwa pamoja na kujazwa. Maana Biblia inasema mwanamke atamlinda, mwanamke atamlinda mume. Biblia inasema katika Mithali, apataye mke apata kitu chema. Biblia imesema juu ya wanawake, heri kukaa kwenye nyumba, si kona kwenye ndani, si wapi, kuliko kukaa nyumba pamoja na mwanamke mgomvi. Haijasema, sijaona mwanaume mgomvi, mwanamke mgomvi ni balaa. Mwanamke, sikiliza, nachotaka kuzungumza ni nini? Mama amewekewa vipawa, karama za kumseti baba ili kelele siwemo kwenye nyumba. Mama akijua kutumia karama, vipawa alivyopewa na Mungu, hakuna mwanaume kufurukuta. Lakini kwa sababu mama hajui ana nini, amejiachilia tu, halafu wanamnyang'anya mume, anaenda anaanza kusumbuka, naomba maombi, naomba maombi. Tungekuwa tunajua tungekuuliza, tungepata hata ulivyomsimanga. Mwanamke akishindwa kujua hili neno aliseme saa ngapi na hili aliseme kwa muda gani, shida iliyopo, sikilizeni niwaambie kanisa la Mungu, hayupo baba wa kupokea matatizo tu. Mimi nawaambia, si mmekula mifupa nyie? Au mmezoea zile injili baby, ndoa za video. Mwanamke, yaani kipindi cha uzee, unajua wanavyofanya. Baba ameshinda Kariakoo au sehemu fulani kazini, mama anaorodhesha, jana sikula, saa ngapi? Akija tu ataniona, tamwambia baba anakuja, amechoka kazi, anafika, akifika pale ndani, ameingia ndani. Mama ambaye Biblia inasema mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Baba amechoka, bosi amemtukana, kibarua inawezekana kimeingia mkenge, amekuja na nyanya mbili, sijui dagaa ameviazima kwa Juma, ndani aingia, anafika sasa pale kwa mama ndani, mama anasema amefika tu, baba fulani yeye mwenye nyumba ametoka hapa, anataka kodi, mtoto amefukuzwa ada ya shule, sijui nini, halafu nimeenda kukopa kwa nani, amesema na kudai. Anaorozesha. Baba amevuruga ofisini, anafika hapa mama hajasema hata pole, anamuonyesha madeni aliyokopa dukani. Tayari baba anaanza kutafuta mke wa bandia. Mke wa bandia anaweza ikawa duka, ikawa kazi, akahamia Bagamoyo. Ile ikamfariji ile duka, utafikiri yaani hataki kuja nyumbani. Akiwa kwenye duka anaona kama ni mke. Maana nyumbani hakufanyi nini? Hakuingiliki. Mama mwenye pointi, Sikiliza, kwenye kipindi cha uzee kuna kuchokana. Watu wakichokana ndio marungu hayo wanarushiana. Mama fanya, mama kata kata ka kisamvu. Unaniambia kisamvu mimi? Kisamvu mimi? Acha wewe. Ni baraka kipindi hicho. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu, mshikeni Mungu sana na mzijue hatua hizo. Ipende nyumba yako, penda mke wako, penda familia yako, penda mume wako kabisa kabisa. Na wanaume mnaonisikia, wengi wanaume sasa hivi wa kibongo wanataka kulelewa tu. Mesha basi. Wewe ulete hata supu, ulete hata chochote. Inabidi ulizike tu. Ukikuta kambale twende. Ukikuta nini twende. Ukikuta nini twende. Maana utaki.
Na Silvia na Ayubu Petro ambaye ni mchungaji wa kanisa la FPCT iliyofanyika tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024 kanisani FPCT Mvuti jijini Dar es Salaam.
Soma. Soma. 19 4 mpaka 5.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Endelea.
6. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, niombe twende kwenye mipaka ya Uyahudi tukute Yesu alivyokuwa akifanya kazi hapa. Ni wakati mmoja Yesu alikuwa akiendelea na kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye msafara huo watu walimfuata, makutano wengi, watu wengi sana. Yesu alikuwa na mvuto usio wa kawaida. Sio sasa hivi watu wana ili wajaze makanisa, vyombo vya habari vyote wanameza. Lakini Yesu akisikika yuko mahala fulani tu, watu wanakutana kama mbuzi. Wengi wakamfuata. Biblia inasema akawaponya wagonjwa wao, wagonjwa wakapona, wakafunguliwa. Wenye shida mbalimbali wakamwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagonjwa wamepona, wagonjwa wanaona uponyaji, majibu, suluhisho za maisha zinapatikana, maana watu wako mbele za Yesu. Sikiliza nikwambie, penye msafara kila watu wana mahitaji yao. Lilikuwepo kundi moja hili la Mafarisayo, wengine wana shida ya kuponya wagonjwa wao. Mafarisayo wanachimbua maswali. Yesu akiwa anaendelea na huduma, njemba zinainuka zinauliza, hebu tuambie Bwana, ni halali kumwacha mke kwa kila sababu? Haleluya. Mnanielewa? Jamaa wanauliza wakimjaribu. Yaani maana hilo swali wanalo linatembea kwenye maisha yao yote. Walipopata nafasi kwa Yesu, ngoja tumjaribu kunaye. Ni kawaida maisha ya kujaribu na kujaribiana. Kwa sababu hata wewe unapokwenda kukopa madarasa, ngoja nimjaribu fulani kama atanipa bwana. Au nijaribu fulani bwana. Unatembea na swali, unangoja umjaribu mchungaji, ngoja nimjaribu mchungaji atasemaje juu ya hili. Wakamjaribu Yesu. Yesu akasema, hamkusoma tangu mwanzo? Aliyewaumba aliumba mtu mume na mtu mke.